Naendelea na Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa Kasheku.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali namba 365 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa maji ambao utahudumia vijiji vya Nkome, Mchangani, Katome, Nyamboge, Nzera na Rwezera utaanza katika robo ya mwaka wa fedha 2021/22. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 mradi huo umetengewa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza kazi ambazo itahusisha ujenzi wa chanzo cha maji na kituo cha kusukuma maji kwa maana ya booster, ulazaji wa bomba zaidi ya kilomita 70, ujenzi wa matenki ya kuhifadhia maji pamoja na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji. Aidha, mradi huo umepangwa kunufaisha vijiji vingine vya Mnyala, Ihumilo, Nyambaya, Nyakazeze, Itale, Njingami, Lukaya, Chelameno, Bugando, Ikate, Bwea, Idosero na Nyurabanga.
Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, swali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Namshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya serikali na wananchi wa jimbo la Geita Vijijini wamekusikia. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa majibu haya sasa ni mara ya pili napewa katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, je, namuomba Mheshimiwa Waziri, uko tayari sasa baada tu ya bunge hili kuambatana kwenda kuona mazingira halisi ya wananchi wangu wanavyokaa ili uweze kutekeleza huu mradi? Swali la pili, mradi huu unaishia katika kijiji cha Idosero. Vijiji vya Mkorani, Ibisabageni, Lubanga, Isurabutundwe ni vijiji ambavyo wananchi wake wanachota maji umbali wa kilomita mpaka 9, 10 mpaka 20. Je, wizara haioni umuhimu wa kunipatia angalau visima wakati wao wakisubiri mradi huu wa maji uende mpaka kwao?
Ili la kufuatana mpaka uombe kibali kwa Spika. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunilinda swala la kuambatana na Mheshimiwa Msukuma, lakini mara baada ya kutoa kibali hicho nitakuwa mtiifu kwako, nitakwenda kutimiza majukumu yangu. Swali la pili kuhusiana na visima, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Msukuma, hili ni kutoe hofu, tutakuja kuangalia hali halisi, wataalamu wetu tutawaagiza wafike pale, na visima vipo, tumetenga visima vingi sana kwa ajili ya kuona maeneo yote ambayo ulazaji wa mabomba unakuwa ni mgumu, basi huduma ya visima vya maji iweze kupatikana.